Yo, karibu tena mtazamaji wetu Dayo Media, yangu ni Dayo, niko hapa kwa ajili ya kuwaletea habari za michezo na burudani, habari za trending kwa wakati huu na zinasumbua katika nyanja zote za Tanzania, nje ya mipaka ya Tanzania. Right, it's good. Bana, usahau kusubscribe. Tembelea pale YouTube na paka Dayo Media, andika Dayo Media, alafu kisha subscribe pale, kisha bonyeza alama ya kengele, unakuwa mtu wa kwanza kupata matukio kama haya, na unaweza mtu wa kwanza kupata updates kama hizi za sports pamoja na za sport pamoja na story za entertainment, maana story za town au vipi, na story ambazo zinaendelea ndani na nje ya mipaka ya Tanzania na ulimwenguni kote. Hii kwa ajili yako, hii ni Dayo Media kwa ajili yako na burudani, kwa ajili yako tunakupa burudani za kutosha kweli kweli. Hii ni Dayo Media, tuko hapa Dar es Salaam, tunazidi kuyatazama yanayo trend duniani na yanashika kasi katika viunga vya dunia. Au vipi? Yangu ni Dayo, niko hapa kwa ajili ya kuwaletea burudani kweli kweli. Bana, story kubwa, story kubwa mjini, story kuhusiana na Alikiba pamoja na Rayvanny baada ya kuachia ngoma yao mpya ambayo inaenda kwa jina Naoa. Bana, kumezuka mengi bana, ugomvi mkubwa sana umetokea kwenye shuti ya ngoma. Imetokea ugomvi mzito sana kati ya Alikiba na Rayvanny. Utaona jinsi wanavyotupishana maneno nini. Bana, story bana iliyoko bana hapa ni kuhusiana na hawa wanagombania video vixen. Nazungumzia video vixen, nazungumzia wale wadada ambao wanacheza kwenye nyimbo yoyote ambao unaona warembo wale kweli kweli. Kwa hiyo hapa Alikiba unamuona akizungumzia akimwambia Rayvanny, Rayvanny anakuwa mkali kweli kweli, anakuwa mtu Rayvanny anazungumzia kwamba huyu ni mke wangu bana, umeona vitu kama hivyo. Alikiba anakuwa mkali kweli kweli, umeona hata umeona station yake jinsi inavyokuwa, mpaka tunaona mpaka ma producer wale wakiwa wanatuliza kama gasi hivi kinachoendelea bana, kimewaka kwa kidogo achapane ngumi kweli kweli hapo. Umeona kabisa Alikiba alipokuwa mkali kweli kweli, kidogo achapane ngumi na ngoma yenyewe kidogo isifanyike. Kwa sababu gani? Kwa sababu ilikuwa kabla hii ni kabla hajashuti ndio anaenda kushuti. Si unajua wakati wasanii wanashuti ngoma kuna wadada wale video vixen wale kwao mnawachagua. Sasa Alikiba alikuwa amechagua huyu, alafu Rayvanny naye akachagua yule. Sasa kilichotokea sasa, Rayvanny wakati anaenda kushuti akamchagua yule mwanadada ambaye Alikiba alimchagua sasa, ambaye anataka kushuti naye. Sasa akamchagua yule na yule wa Rayvanny Alikiba akamchukua. Kwa hiyo sasa ikatokea sasa kama Alikiba akamuuliza Rayvanny, mbona umechukua kama mimi unanifanyia hivyo mwanangu, umeona eh? Mbona unanifanyia hivyo ndugu yangu, umeona eh? Vitu kama hivyo. Rayvanny akasema bro, we bro. Sasa hivi na hivi mambo akawa ni mengi kuliko. Kwa hiyo tukio kama hili jinsi tunavyolitazama ni tukio ambalo kwa kweli limeibua hisia za wengi kwa sababu wasanii wawili wanatengeneza ngoma, lakini wengi wakazungumza kwamba labda pengine Rayvanny anatengeneza kiki, pengine Rayvanny anatengeneza training kwenye nyimbo hii, lakini so kwamba so training. Ile watu walikuwa serious kweli kweli, na tuliona kabisa mpaka ugomvi mkubwa ulipotokea, na ile ilikuwa kitu serious mpaka baadaye wakakaa wakakubaliana, ndo wakaamua kushuti ngoma. Kwa hiyo ilikuwa sio kazi rahisi, na ulikuwa unaona kabisa sio tukio ambalo lilikuwa la simple, hapana. Ile ni tukio ambalo lilikuwa tukio kubwa sana, na wengi ukiangalia Rayvanny mpaka anakuwa na hasira, Alikiba anakuwa na hasira. Kwa hiyo so far kwamba niambie hapa chini ya comment yako, onyesha comment yako hapo chini, alafu niambie kwamba kati ya Rayvanny na Alikiba nani ambaye alikuwa anagombea chombo kizuri kati ya hawa wawili, kwa sababu ukitazama jinsi picha zinavyokuonyesha, jinsi video inavyokuonyesha kwamba utaona station kubwa alikuwa sana Alikiba na Rayvanny ulikuwa unamuona alikuwa na panic sana. Kwa hiyo so far kwamba niambie kwenye comment yako, ondosha comment yako hapo chini ya YouTube yako, subscribe pale, share comment. Inapatikana kwa station zozote, tunapatikana YouTube, tunapatikana Instagram, tunapatikana TikTok, tunapatikana Facebook, tunapatikana Twitter ambayo sasa inaitwa X au vipi, tunapatikana kote kwa hiyo kuletea update na matukio za burudani. Bana, hii ni Dayo Media. Tukiwa hapa Dar es Salaam tunazidi kuyatazama yanaendelea na yanayojiri katika pembe zote za Tanzania nje ya mipaka ya Dar es Salaam au vipi kubwa. Bana ngoma kutoka bana Alikiba kwa sababu hii ngoma ingebidi ingie kwa Rayvanny ndio alimpa collaboration ya Alikiba au vipi? Alikiba bana, baada ya kupa collaboration na Alikiba, kwanza haikuwa rahisi kwa Rayvanny kwa sababu ilikuwa ni kazi ngumu sana kuimba na Alikiba, na ilikuwa sio kazi rahisi. Kwa hiyo yote kwa yote, mzigo ukakamilika, video ikakamilika, nyimbo ikatoka. Lakini sasa kuna kitu kimetokea hapo katikati kwamba ngoma sasa ilikuwa inabidi ipande YouTube gani? Bana, kimahappen tena hapo.
Hapo ndo kilo happen sasa. Alikiba akamwambia, ah, bana Rayvanny, kwa sababu mzigo wa kwako basi share kwenye nini yako, kwenye YouTube yako. Lakini tukaona Alikiba hajaposti chochote kuhusiana na ngoma katika Instagram yake na hajaandika chochote kuhusiana na ngoma. E bana, kimapen kweli kweli, kimapen kweli kweli vibaya. Mimi nitakusikilizia kipande ambacho ugomvi ulikuwa unaendelea hapa kati ya Rayvanny na Alikiba. Yep.
Tulia bwana. Nini? Inabidi uondoke. Wewe mfupi tu. Angoseni kurujani ipo.
E bana, nadhani umekiona jinsi kilivyokuwa kina happen pande hizo baada ya kushuti video naona wameshikana, wamekamatana. E bana, na wameweka solution na mambo yamekuwa super kwa kweli. E bana, ondosha comment yako chini hapo na TV yako na Dayo Media.